Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Msanii Jaguar kutokea nchini Kenya ambaye pia ni mbunge wa huko huko nchini Kenya, ambaye kwa majina kamili anaitwa Charles na wengi wamemfahamu Charles Njagua, ambaye wengi wanamfahamu kama Jaguar. Zimesambaa video kama unavyoweza kuona hapo akiwa amelazwa hospitalini na mpaka sasa bado hakijafahamika ni kitu gani ambacho kimesababisha yeye kuweza kulazwa hospitalini. Karibu sana kwenye e-trending ya Rick Media kuweza kufahamu story ambayo inamuhusu huyo mbunge kutokea nchini Kenya ambaye pia ni msanii wa muda mrefu, ni moja kati ya wakongwe, na nadhani kama utakuwa unafahamu kuna tukio lake moja kubwa ambalo aliwahi kulifanya ni kuhusiana na ile kukataa watu ambao ni nje ya nchi ya Kenya ambao wanapewa kipaumbele sana kwenye masuala ya biashara, na ikaleta maneno mengi sana mtandaoni. Kila mmoja akawa anazungumzia huyu jamani vipi, huyu jamani vipi, mbona hataki kuleta mahusiano mazuri. Lakini all in all ni msanii moja kati ya wasanii wakongwe sana nchini Kenya. Kwa hivyo hii hapa video ambayo inasambaa sasa hivi ni inamuonyesha yeye akiwa anatolewa, yuko kwenye lifti, anasogezwa hospitalini, I mean ni ndani ndani ya hospitali, lakini akiwa amesogezwa yupo kwenye kitanda amelazwa. Sasa hii video ambayo inaonekana haina maelezo ama hakuna mtu ambaye ameeleza ni kitu gani ambacho kimemkuta, lakini kama utaiangalia vizuri na baadhi ya picha ambazo zilikuwa zikisambaa ni kama ni mtu ambaye amepata ajali, ameumia katika eneo la mguu, kwa hivyo amelazwa na anaendelea kupata matibabu. Taarifa za kulazwa kwake kwa Jaguar zilitolewa hadharani na moja kati ya marafiki zake wa karibu sana ambaye anafahamika kama DK kwenye beat. Huyu ndiye mtu ambaye ameposti hii video ambayo inaonekana hapo, na yeye akawa ameandika kama anamtakia kwamba aweze kurecover haraka na mapema, lakini hakuweka wazi ni kitu gani ambacho kimeweza kumkuta rafiki yake. Na of course kila mtu ambaye yupo kule nchini Kenya baada ya kuona hiyo video, kila mtu amekuwa sasa akijaribu kumtakia heri ili aweze kupona haraka na nini na nini. Kwa hivyo mpaka sasa hivi haijafahamika kama hawajaweka wazi ni kitu gani ambacho kimemkuta Jaguar ambaye ni moja kati ya wanamuziki wa kongwe sana huko nchini Kenya. Sasa mimi acha niendelee kufuatilia wakati ambapo yeye mwenyewe bado yuko hospitali na nini, tutaangalia kufuatilia tujue taarifa kamili kuhusiana na hichi ambacho kimeendelea kwake huyu msanii Jaguar. Mimi naitwa Mirado, endelea kufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu hapo Rick Media. Lakini upande wa Instagram ni Rick Media TZ na YouTube kama hivyo unavyoona hapo, si ndio? Sawa, endelea kuwa wa kwanza kupata hizi taarifa zote ambazo zinahusu burudani. Chao.